Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na rehma na amani kwenda kwa mtume wake Muhammad al-Mustafa sallallahu taala alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo ulimwenguni, kwa majina naitwa Sheikh Sharifu Saidi Joni, na leo nipo mbele yenu kwa kueleza kitu muhimu ambacho pengine baadhi yetu tunakisahau, na kukidharau, kupelekea kusababisha matatizo na madhara mbalimbali katika familia zetu, katika afya zetu, katika uchumi wetu, katika ndoa zetu, mpaka kwa wanetu. Elimu ya uchawi ni elimu pana sana, na hata matibabu ya uchawi ni matibabu mapana sana. Uchawi haufanani. Kwa nini nasema hivyo? Kuna uchawi ambao mtu anaweza akatumia miti shamba, kuna uchawi ambao mtu anaweza akatumia mizimu ya kwao, kuna uchawi ambao mtu anaweza akatumia hata baadhi ya aya za Qur'ani kwa kuzigeuza kinyumenyume na kuzifanya anavyojua yeye tofauti na ilivyofundishwa, anaweza akatumia kuzidhuru na kadhalika. Lakini pia kuna uchawi wa bara, kuna uchawi wa pwani, kuna uchawi wa visiwani na kadhalika. Haya matatizo matibabu yake hayafanani na matibabu ya kihospitali. Kivipi? Unapopatwa mathalan malaria au typhoid, unapoenda hospitali utapimwa zile virus au vile virusi, vitaonekana kwamba una virusi vya typhoid, una virusi vya malaria, una virusi vya infection katika damu, utapatiwa dawa. Ukishapatiwa dawa, dawa ile inaenda kupambana na vile vijidudu, inaenda kuvimaliza, inaenda kuviua na kuviondosha katika mwili wako ili mwili urudi katika hali ya kawaida. Haya matatizo ya uchawi yanafungamana na mazingira unayoishi au kufanyia kazi au kufanyia biashara. Kwa maana wewe mwenyewe unaweza ukawa umefanyiwa sihiri ndani ya mwili wako, unaweza ukawa umerogwa katika mwili wako, ukajihangaikia wewe mwenyewe kwenda kujitafutia tiba, Mwenyezi Mungu akaleta kheri, wewe mwenyewe ukakaa sawa ukapona. Lakini pale unapoishi, pale unapolala, pale unapofanyia biashara na kutafuta riziki, panaweza pasiwe sehemu salama sana. Mtu ameshakutegeshea wewe mitego katika mwili wako, umehangaika, umeifyatua ile mitego, mwili wako umerudi katika hali yake ya kawaida. Akaona amekukosa kwa sababu mitego iliyokuwa ndani ya mwili wewe umehangaika ukaifyatua. Mtu akaenda akakutegeshea nyumbani kwako kwa sababu anajua utazunguka, utarudi tu nyumbani kurudi kulala. Anaweza akaja akakutegeshea katika eneo lako la biashara kwa sababu anajua utazunguka, lakini utakuja dukani kwako uje ufungue uuze upate riziki. Anaweza akafanya hivyo au hata akakutegeshea katika njia ambayo unaipita mara kwa mara, kwa sababu anajua utazunguka, lakini njia ile utaipita na kile kitu kitakudhuru tena. Miongoni mwa vitu ambavyo tunavisahau kuvitibu ni maeneo ya makazi tunayoishi. Maeneo ya makazi na malazi tunayoishi sisi pamoja na familia zetu. Ndiyo maana hata baadhi ya watu atakwambia, mimi nikiwa nje ya nyumba yangu najisikia niko sawa, lakini punde tu ninaporudi nyumbani kwangu hali yangu inaanza kubadilika. Mwingine anakwambia, mimi nikienda sehemu nyingine, labda nikisafiri, napata usingizi mzuri tu na wala sipati ndoto mbaya, lakini nikirudi ndani ya nyumba yangu basi napata ndoto mbaya. Siku hiyo sipati usingizi mzuri, nitapata ndoto za kutisha, nitapata kadha, nitapata kadha, nitapata vitu mbalimbali. Au hata watoto Watoto hawa pengine wakimtembelea bibi yao au wakimtembelea shangazi yao au mjomba wao wanapata usingizi mzuri, lakini wakirudi ndani ya nyumba watoto hawaishi kuweweseka, watoto hawaishi kustuka-stuka usiku na kupata ndoto mbaya. Wakati mwingine hata magomvi ya mara kwa mara ndani ya nyumba. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunasahau kuzisafisha nyumba zetu. Na mbaya zaidi, hata baadhi yetu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku nafasi ya kujenga, naishi katika nyumba ya kupanga leo, lakini baada ya hapo ukasema Mwenyezi Mungu amekuruzuku, ukapata pesa kidogo, ukajenga nyumba yako, ukahamia na wanao, ukahamia katika lile eneo bila ya kufanya dua ya aina yoyote, bila ya kufanya dua na visomo vya aina yoyote, ukaingia tu ndani ya nyumba. Wakati unalinunua lile eneo, wewe ulikuwa hujui, pengine pale ulipojenga ile nyumba ulikuwa ndio uwanja wa makutano ya wachawi usiku. Wewe ufahamu, umeuziwa tu kiwanja. Wakati unajenga katika lile eneo ulikuwa hujui, pengine kulikuwa kuna miti, na ule mti ulikuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo mashaitani na majini walikuwa wakifanya makazi yao. Wewe ukaukata, ukavunja nyumba yao, ukajenga nyumba yako bila wewe mwenyewe kujua, ukahamia katika hiyo nyumba bila ya kufanya visomo. Matokeo yake ndiyo unakuta sasa watoto wanaweweseka na kustuka stuka usiku, ndoto mbaya haziishi nyumbani. Wakati mwingine unahisi kama kuna mchanga umemwagiwa juu ya bati, kama kuna vishindo juu ya bati. Wakati mwingine ndani ya nyumba unahisi kama kuna vivuli vinatembea au kuna kivuli kinakufuatilia au kama kuna vivuli vinawachungulia. Wakati mwingine ndani ya nyumba unahisi kama kuna harufu kali inatokea na haujui hiyo harufu inatoka wapi. Wakati mwingine ndani ya nyumba unahisi vitu vinapotea potea, kitu chako unajua nimekiweka hapa, lakini ukikitafuta haukioni. Au hata katika eneo lako la biashara matatizo ya chuma ulete, unajua kabisa kwamba kwa mauzo ya leo nimefanya shilingi 100,000, nimeuza mauzo ya shilingi 200,000, lakini ukipiga mahesabu unakuta 50,000, unakuta 30,000. Ili mradi ni tafarani katika nyumba, ni tafarani katika eneo lako la biashara. Tunajisahau kuyatengeneza makazi yetu na maeneo yetu ya biashara baada tu ya kujihakikishia kwamba sisi wenyewe miili yetu imeshakaa sawa. Tumekuja na solution ya hilo tatizo. Kama nyumba yako unahisi haipo salama, kutokuwa salama kwa nyumba yako ni kuona baadhi ya vitu vifuatavyo: kuona kama kuna mchanga unamwagiwa juu ya bati lako, kuhisi kama kuna vitu vinatembea juu ya bati, kuhisi kama kuna vivuli vya watu ndani ya nyumba. Wakati mwingine kusikia mpaka vishindo. Kuna mtu aliniambia anasikia mpaka vishindo vya mtu anakanyaga ndani ya nyumba. Wakati mwingine unasikia kama mlango wako unagongwa na ukifungua hauoni mtu. Wakati mwingine unasikia mpaka jina lako linaitwa fulani bin fulani na unaitika, na ukienda kuuliza watu nani ameniita, hakuna mtu aliyokuita. Magomvi ya mara kwa mara ndani ya nyumba yasiyokuwa na sababu, kipato ndani ya nyumba kukosa baraka, upendo baina ya mke na mume unapungua, watoto kuumwa mara kwa mara ndani ya nyumba bila ya kuwa na sababu za msingi. Sehemu yako ya biashara kuwa na dalili za chuma ulete, kwamba unauza lakini ukiuza pesa haionekani na kipato chako hakina baraka. Solution yake ni hii miknasa unayoiona hapa niliyoishika mkononi mwangu. Dawa hii imepewa jina la miknasa kwa sababu maalum. Dawa hii inakwenda kuondoa kila aina ya sihiri, kila aina ya sheitani, awe amirul baiti, wale ambao tunaishi nao katika majumba yetu, iwe sheitani aliyetumwa katika nyumba kuja kukaa katika hayo makazi na kusababisha matatizo, iwe wachawi wana access ya kuingia katika nyumba yako mara kwa mara bila ya kuwa na kizuizi, kwa maana hauna ulinzi wowote ndani ya nyumba, iwe katika eneo lako la biashara unafanyiwa chuma ulete, pesa zinapotea, iwe ndani ya nyumba yako unahisi vitu vinapotea mara kwa mara, kitu umekiweka hapa lakini unakuja unakikuta sehemu nyingine na hakuna mtu aliyekipeleka kule. Hii miknasa ndiyo mwisho wa hayo matatizo. Miti iliyochanganywa katika hii miknasa, matumizi yake Kupiga deki ndani ya nyumba na kuchoma ndani ya nyumba. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku tatu, kwa muda wa siku tatu, tupigie simu utuambie, moja katika mambo mawili yanaweza yakatokea. Jambo la kwanza, hayo matatizo unayo ya experience yote yanaweza yakaondoka, yakakoma, ukawa ndio mwisho wake. Au jambo la pili, unaweza ukatokewa na kitu cha ajabu ndani ya nyumba yako, au unaweza ukatokewa na mtu ambaye alikuwa ni jirani yako, lakini akaja kukutembelea siku hiyo kwa njia tofauti kabisa, ukamwona ni mtu tofauti, hana furaha na wewe, hana amani, wakati ni mtu ambaye alikuwa anakuja mara kwa mara ndani ya nyumba yako. Hii miknasa inapatikana ofisini kwetu kwa gharama ndogo kabisa. Piga simu ili uweze kuhudumiwa, ili uweze kujipatia miknasa, ujihakikishie usalama wa makazi yako. Unaweza wewe mwenyewe ukawa salama, lakini pale unapoweka ubavu hapako salama. Unaweza wewe mwenyewe ukawa uko safi, lakini pale wanao wanapolala hapa hapo salama. Unaweza wewe mwenyewe ukawa upo safi, lakini katika eneo lako la biashara unafanyiwa mambo, unafanyiwa vitu, unafanyiwa husda, unafanyiwa sihiri, umewekewa chuma ulete vya aina mbalimbali ili usiweze kupata mafanikio na usiweze kuendelea na hiyo biashara yako. Miknasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kuwa ndiyo solution ya hayo matatizo. Imetengenezwa maalumu kwa kazi hizo. Imechanganywa na dawa mbalimbali, imechanganywa na magome ya miti mbalimbali, imechanganywa na mizizi mbalimbali, maalumu kwa kazi hizo. Inapatikana ofisini kwetu. Piga simu kwenye 0765 666638, 0765 666638. Piga simu ili uweze kupata miknasa yako. Kama ni kuweka oda itakufikia kwa uwezo wa Allah. Lakini pia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo ni 0625 0625 60 2141 ambazo zinapita hapo chini. Jihakikishie usalama wa makazi yako, wa eneo lako la biashara na maeneo mengineyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.